Shikamoo mama.
Shikamoo ya nyokwe. Yaani wewe mtoto tena usijaribu kunisalimia. Mimi nimepiga kelele mpaka nimechoka. Nakwambia oa, oa, mwanangu oa, unazeeka lakini hunisikii. Ona sasa nyumba lilivyopoa. Jumba limepoa kama vile kwa mizimu yani. Mwanangu wewe unanikera na mishavu yako hiyo. Hivi kwa nini hutaki kuoa wewe? Una mpango gani? Mimi ninachotaka, ukitaka tuelewane tu, hakikisha unaoa, la sivyo mimi na wewe hatuwezi kuelewana. Nyumba inakera hii. Wewe unajisikiaje kukaa hapa nyumba ipo kimya? Ha? Unajisikiaje?
Mama jamani, hivi kweli unashindwa hata kuipokea salamu yangu, unanifokea namna hiyo? Mimi mwanao nishakwambia nitaoa mama. Kwa nini unashindwa kuniamini? Nitaoa, muda bado mama, usiniharakishe. Haya mambo hayahitaji haraka, natakiwa kujipanga na nihakikishe namchagua mtu ambaye ni bora, mtu ambaye atanifaa. Sio leo na kurupuka namchukua mwanamke afu mwisho wa siku tunaanza kugombana, kukorofishana. Siku mbili tatu tunaachana mama. We niache nijipange, nitaoa tu, usiwe na haraka.
Unajipanga nini wewe mwana kujisaidia jikoni mchambia moto? Kila siku wewe wajipanga. Kila siku mama mimi najipanga, kila siku mama mimi najipanga. Unajipanga nini? Mbona wenzio kama nanili pale ukimwangalia James yeye tayari ana watoto wake wawili, eh? Watu wanafurahi na familia yao. Wewe mama mimi najipanga, utajipanga hadi lini? Tena usipoangalia vizuri wewe utajipanga hadi ujikute umeshazeeka, afu wanawake wakukatae na ubaki hivyo hivyo. Mimi sitaki kusikia hizo sentensi za kwamba mama mimi najipanga. Sitaki, sitaki, sitaki. Ninachotaka kusikia mama nitaoa. Mama naoa. Tena sasa hivi ukitoka hapo ukienda huko, ukirudi uje na mwali hapa, sitaki kelele na wewe. Nyumba hii inaboa.
Mama, mimi nimekuelewa bwana. Haya mambo hayahitaji nanilii haraka, hayahitaji hasira mama. Basi sawa mama, mimi nitajitahidi.
Mimi sitaki kuzungumza maneno mengi. Nilichosema uoe nipate wajukuu basi, hao mengine ni ya ziada.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.